Mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu amehitimisha mikutano yake ya awali ya kampeni jijini Dar es Salaam, huku akisisitiza kuwa akishinda urais ataruhusu uwepo wa katiba mpya itakayowajibisha viongozi na kutoa nguvu kwa mamlaka za wananchi. Renatus Mutabuzi na taarifa zaidi kutoka Dar es Salaam.
Akizungumza katika mikutano ya majimbo ya Segerea, Ukonga na Ilala katika viwanja vya Tabata Liwiti, Mheshimiwa Tundu Lissu amesema katiba mpya anayoitaja inalenga kuleta mabadiliko katika nyanja za uwajibikaji, huku akieleza kuboresha maslahi ya watumishi wa umma na kuboresha afya kwa kutoa bima zenye kukidhi mahitaji ya kila Mtanzania.
Mchague CHADEMA ili tutengeneze utaratibu mpya wa kuongoza nchi yetu. Tutengeneze katiba yetu, tutengeneze katiba mpya ili tuondokane na huu utaratibu ambao walioutunga mwaka 62 walikuwa wanasema usiwe na tofauti ya hadhi, heshima wala madaraka na mfalme yeyote.
Awali mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA Mheshimiwa Freeman Mbowe ameeleza chama kuwa na kampeni za kimkakati kuhakikisha wanapata ushindi mkubwa katika uchaguzi wa Oktoba mwaka huu na kuleta mabadiliko makubwa ya kiuchumi, kiafya na kijamii.
Sisi kama chama tutaweka uzito wote mkoa wa Dar es Salaam, tukitambua kwamba bado Dar es Salaam ni kitovu na roho ya taifa letu. Nawaomba sana mlioko kwenye mkutano huu na mnaotusikiliza, tutaondoka asubuhi kwenda Arusha, kesho kutwa tutakuwa Mwanza.
Ni Renatus Mtabuzi, ITV, Dar es Salaam.